Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Bwana, ni wasaa mwingine ambao tupo na Lax bwana. Bwana Lax, kama kawaida.
Fresh fresh mzee baba.
Swali.
Tunamshukuru Mungu bwana.
Sawa, kwanza hongera sana bwana. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanasimamiwa na Mzee Abduli. Hongera sana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, kupambana tu, mtu ukipambana unafikia sehemu ambayo unayohitaji pia.
Unapokuwa unafanya kazi na Mzee Abduli, wakati huo Mzee Abduli alitengwa na watoto wake, wewe unapata picha gani?
Kuna kitu ambacho ninachojifunza kwamba inabidi kuishi katika mazingira yapi, kwa sababu pigo lililomkuta Mzee Abduli nafikiri ni pigo kubwa na ambalo kila mwanaume lazima akae anajiuliza, kwa sababu asilimia 99 watoto wengi katika dunia hii au katika kizazi cha Mwenyezi Mungu alichokishusha katika dunia, watoto wengi sana wanabezi katika upande wa mama. Pia wazazi, upande mwingine wazazi wa kike wanakuwa wako vizuri kwa watoto, upande mwingine wazazi wa kike wanakuwa wabaya kwa watoto, sababu mzazi wa kike ndo anakuwa kila kitu kwa mtoto. Kwa hiyo najifunza kwamba hata katika familia yangu nilionayo, wanangu nilionao, inabidi niishi nao kwa akili gani, au mtoto mwenyewe inabidi uwe na akili ya kujiongeza tofauti na kufuata ya mzazi wa kike tu.
Kwa huu muda ambao umekaa na Mzee Abduli, labda vitu gani ambavyo unaviona kwamba mzee wetu ananungunika sana, anasononeka sana pale ambapo anakuwa anawakumbuka watoto wake ambao walimtenga mzee wetu?
Kwanza kitu cha kwanza lazima ukumbuke upendo na malezi ambayo uliompa mtoto. Mzee kitu ambacho anachokikumbuka au kitu ambacho anachokikumbukaga sana hususani kwa Nasibu au anahamisi sana kuwa na watoto wake, nafikiri ucheshi. Mzee wetu ni mcheshi sana na ni mtu ambaye anapenda kufurahi muda wote. Kwa hiyo cha kwanza ninachofikiri ni ucheshi, afu pili mawazo ya mwanae, sababu mawazo ya Diamond Platnumz anasema tangu bado yuko mdogo alikuwa ni mtoto ambaye mwenye fikra na mawazo, yani hata kama akikosewa sio mtu wa kuongea ongea sana, yeye anapenda sana kukaa na vitu rohoni. Kwa hiyo kitu hicho nafikiri ndo anachokimisi sana kwa mwanae.
Idea ya ngoma yenu hii hapa ya Okay, Namsaka Mchawi.
Namsaka mchawi wangu.
Idea imekuja baada ya Mzee Abduli kukataliwa na watoto wake ama kutengwa na watoto wake. Kwa nini?
Nyimbo ya mwanaume kichwa ndo ambayo ilikuwa mzee aliyoeleza matukio yake yote. Nafikiri vesi ya mzee inasema kwamba anaanza kwamba kusema kichwa cha pili kina utata, afu akaja akasema kwamba kinashindana na moyo. Akaja akasema pia Simba wa Nyika sijafanana naye, kichwa cha pili kinasema sio wangu, hakuna mama wa kusingiziwa ila kuna baba, afu kwenye mabano ikawa ni siri hiyo. Sasa mzee alikielekeza kitu kwamba Simba wa Nyika sijafanana naye, kichwa cha pili kinasema sio wangu. Kichwa cha pili watu wengine watu wanatafsida tofauti. Kichwa cha pili ndani ya nyumba, kichwa cha kwanza ni mwanaume, kichwa cha pili ni mwanamke. Kwa hiyo kichwa cha pili ni mama. Kwa hiyo mzee alieleza pia akiwa na maana, na ni nyimbo ambayo alikuwa ameeleza yeye ukweli wa maisha yake kwamba siri, sifa ya mwanaume kumudu majukumu, sifa ya mwanaume kulea familia. Ndio nyimbo ilivyokuwa imeeleza. Nafikiri Watanzania wengi tu kwa kuwa kuifuatilia fuatilia sana, na baada ya kusitishwa swala lile kwamba tusipeleke sana mjini na brother, tukaona ni jambo la heri pia tumsikilize kwa sababu mkubwa ametutangulia na ni mshauri ambaye anaweza akatushauri. Kwa hiyo mzee alimsikiliza sana Hechi, ndio maana watu nafikiri wengi hawakuifahamu sana nyimbo hii.
Na hii Namtafuta Mchawi.
Hii Namsaka Mchawi Wangu H Baba. Sasa ndio tukapata idea tuandike kitu gani. Unapokuwa unafanya mziki ni lazima ufanye kitu ambacho watu watakipokea. Ndio maana unaambiwa kwamba kudanga nataka madanga si yapati, namsaka mchawi, nimefungua mgahawa siuzi hata chapati, namsaka mchawi wangu, mtani wanajua mibingwa wa kubeti, namsaka mchawi wangu, eti mechi moja inachana jackpot, namsaka mchawi wangu. Kwa hiyo tunaeleza vitu ambavyo vipo. Kuna watu wanatamani wampate mwanaume mwenye hela lakini hampati. Kwa hiyo anawaza nimerogwa au vipi? Kuna mtu amenunua bodaboda apati abiria, anawaza nimerogwa au vipi? Nafikiri vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo tunaandika vitu ambavyo vipo katika jamii ambavyo tunavyosema labda wengine wamevisahau. Tunataka tufanye vitu, sio nyimbo unafanya mtoto na mama wamekaa inakuwa ngumu kusikiliza.
Ngoma hii bwana, tumeona H Baba amewakimbia. Kwa nini H Baba kakimbia? Hakutaka kukaa kwenye hii ngoma ama kuonekana kwenye hii ngoma? Shida nini?
Hajatukimbia. Upande mwingine naweza nikasema kwamba maybe yeye sababu ya kuwa na mambo mengi, kwa sababu baada ya ngoma hii alikuwa bado yuko Konde Gang kipindi tunaifanya, yakatokea mambo mengine nafikiri ya utata utata, akaondoka kwenda Mwanza.
Nafikiri as long as yule ni blaza ambaye tunayeongea naye muda mwingi, au mimi napata nafasi ya kuwasiliana naye muda mwingi, ili asema kitu ambacho naweza nikamuonya bro naye pia akiwa kama blaza mkubwa mwenyewe pia anza kukosea.
Unamuonya H Baba?
Ikiwa kitu ambacho ninachomuonya mimi kama mimi Lax kama Lax, kitu ambacho ninachomuonya kwamba ukweli siku zote kwenye maisha unamweka mtu huru, sababu muda mwingine mzee mwenyewe ananungunika, huyu mimi nampigia simu anipokelei au H Baba, unaona Mzee Abdul analalamika, anatulalamikia sisi.
Mzee nani? Mzee nani? Mzee Abdul.
Sasa sisi ndo ambao tunaokuwa tupo naye muda wote. Sasa malalamiko kama yale kwa mtu mkubwa anakuwa na kinyongo, inakuwa sio vizuri. Mtu kumpokelea simu, unampokelea simu, mzee vipi, mnazungumza naye, kuna moja mbili tatu, mnajadili, lakini sio masuala kutokumpokelea mtu simu, inakuwa jambo ambalo halifai, sio zuri. Na huyo ni mzee wake, na ukicheki hata upande wa pili pia mzee pia alikuwepo ni njia yeye kumfungulia kwenda kule, sababu ile ni familia aliyokaa nayo,
Kwa hiyo mzee Abduli ndo alimfanya H Baba kwenda Wasafi.
ni njia aliyopitia pia. Ni kitu ambacho kiko wazi kwamba baada ya kuposti clip ambazo yuko na mzee, basi na wale wakapata ushawishi, bwana sasa kama huyu yuko karibu na mzee, sisi tunaweza tukamsaidia huyu hata akiwa na chochote anaweza akamsaidia mzee. Ni moja ya kupitia njia watu kusaidiana pasipo mtu kuelewa. Hata kama mtu kakukataa, mimi nikakukataa, and by the way mtu wako wewe ambao unaona mtu wako wa karibu nikamsaidia mimi nitakapomsaidia mtu wako wa karibu, wewe atakuja aje akusaidia wewe. Kwa hiyo msaada utakuwa umepitia kwangu mimi. Nafikiri ni hivyo.
H Baba huyo.
Chibaba mzee baba.
Saliti ni hapa hapa duniani.
Bana wewe. Sema sio mbaya kwa sababu hata remix pia tutegemee remix itatoka na baadhi ya wasanii tofauti tofauti. Nafikiri hata bro mwenyewe anaweza akawepo, sababu tu ya mambo mengi. Mimi nawasiliana naye sana. Haiwezi ikapita siku 5 siku 6 hajanipigia simu, dogo vipi, unaendeleaje, ananijulia sana hali. Kwa hiyo nafikiri mambo tu yaliokuwa amembanabana ndio maana hajatokea kwenye ngoma hii. Ila nani data tulimtumia, data anayo ya nyimbo, kila kitu anacho. Nafikiri hivyo, tusielewi nini kipo katikati.
Au sio? Lax huyo.
Mzee basi waje.
Tumeandaa madini yako.
Bana, lazima kuongea. Mimi mtu fulani ninayependa kumwambia mtu ukweli.
Sawa sawa.
Yaani mimi waga napenda sana kusimamia ukweli, yani napenda kuongea ukweli. Sasa kama mtu anayependa kuongea ukweli, kwanza siwezi nikasema kwamba najiweka upande gani, najiweka upande gani. Mimi sina engo ya kusema tabagua msanii, tambagua nani, sababu mimi bado ni mdogo tu, wakubwa wamenitangulia, japo mziki nimeanza zamani.
Sawa, tunashukuru sana bwana. Hebu tumalizie kidogo kwa bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Tumezungumza, hebu simama kidogo kwa hapa. Tumezungumza, wewe kaa hapo hapo. Tumezungumza vitu vingi sana bwana Lax hapa, lakini na wewe mmetoa ngoma yenu, mmetoa ngoma yenu na Msaka Mchawi, sawa?
Ndio.
Lakini ngoma yenu kama ina utata kidogo. Ngoma imetoka baada ya mzee Abduli kutengwa na watoto wake. Nini?
Ujue penye jambo lazima kuwe na maneno. Unaona bwana? Ile ngoma tumeifanya kutokana na mazingira, Mzee Abduli akiwa ndani ya jamii, na tukumwangalia tu Mzee Abduli, tumeangalia jamii mzima. Unaona? Ndio maana tukaandika Mchawi Wangu. Na nakumbuka verse yangu nimeimba kwenye yes kaweka no, kaweka no, sura ya mbuzi ndani kondoo, ndani kondoo, matakwa yake niwe genge kwenye mkumbo, ni furaha kwake kama umbea kwa mama Kimbo, mabaya kwangu anaombea, siri zangu anaombea, mabaya kwangu.
Aweka anaombea.
Mnarusha dongo kule ng'ambo, au si?
Hapana bwana.
Hapana, hapana. Ujue nini? Mziki ni kioo. Yeyote unaweza kumgusa, hata wewe unaweza hapa mbona kama akanizungumzia mimi hapa. Unaona bwana, yeyote yule anaweza kujijaji.
Kwa hiyo watu wanaanza kujishtukia kule washikaji.
Lazima ujishtukie kwa sababu kitu ambacho kimeandikwa ni kipo kwenye jamii. Na sio hiyo tu, madongo mengi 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 yapo.
Yanakuja.
Ayayaya, na ufanisi ndio huo huo, haina fanani.
Au sio? Wanataka mpaka wajibu, au sio?
Mtu akimisi kujibu ajibu tu, tunamruhusu, au sio? Kama ana uwezo wa kujibu afanye, ila mambo hatufanyi kwa ajili ya kuangalia mtu fulani sijui, tupo kwa ajili ya bifu. Sisi tunaangalia jamii ikoje, jamii leo ikoje, kesho inataka nini. Unaona, lazima tuandike cha leo na kesho. Iko hivyo yani. Oi, unyama unyama unyama.
Unyama ni kifupi kwamba unyama upo wa kutosha na ngoma zipo nyingi. Yaani hususan kwamba unapofanya vizuri siku zote watu watakupokea, ila sisi tupo Chini ya miguu ya Watanzania, watupokee kwa mikono miwili, waamini hatutowaangusha. Watakavyotubeba basi sisi tutabaki tumebebwa hivyo hivyo, hatutosema kwamba watushushe hata tutelemke tutembee. Hatuna mambo hayo sisi. Sisi tunafanya kazi kwa tumeamua kufanya kazi, tunafanya kazi kwa kuwa tuna uwezo wa kuandika wenyewe.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?